Pasina shaka mzima wa afya kunaendelea kuitazama Azam TV. Ni kualike katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Akida Kilango. Kikosi cha Simba Sports Club kimewasili salama mkoani Kagera tayari kwa mchezo wake wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Kagera Sugar utakaochezwa kwenye uwanja wa Kaitaba. Awali timu hizo zilipangwa kucheza Disemba 18 mwaka jana, lakini mchezo huo ukasogezwa mbele baada ya Simba Sports Club kuwa na wachezaji wagonjwa kikosini mwake. Kocha wa Simba Pablo Franco amesema wapo tayari kwa mchezo huo, huku kocha wa Kagera Sugar Francis Baraza akisema wamejiandaa vilivyo kwa kabili wekundu wa Msimbazi.
Now we are coming. We are even in a worse position because we are playing 3 games in a row away with very uncomfortable trips, with many more injured players.
Sasa tunakuja, tupo katika nafasi mbaya kwa sababu tunacheza michezo mitatu mfululizo tukiwa ugenini na tukiwa na safari isiyoridhisha pamoja na wachezaji wengi majeruhi.
So I mean, our situation is even worse, and we are coming here and we are going to play tomorrow, and we are going to try to do our best.
Kwa hiyo namaanisha hali yetu si nzuri sana na tumekuja hapa. Kesho tunaenda kujaribu kufanya kadri ya uwezo wetu. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza muhimu nataka mkiweke akilini mwenu ili tuweze kusahihisha makosa yaliyopita.
So this is the first thing that I want you to keep in mind, just to clarify the situation of the last time.
Na kwa kesho tunakwenda kukutana na timu bora ambayo inacheza zaidi mpira na pia ambayo imeshinda magoli mengi sana kwa michezo iliyopita na kuwa na wachezaji wengi wazuri ambao ni wazuri katika kushinda na kushambulia.
Sometimes there are health matters which are much more important than football. And for tomorrow, we are going to face a very good a team that knows how to play football, a team that also has alternatives to play direct, which are scoring many goals in the last about football and not about anything else, because the last games were about everything but football.
Hivyo natumai kesho kwa mara ya kwanza katika siku 7 zilizopita naenda kucheza na timu nzuri. Natumaini kumuona mpinzani wangu ataonyesha mpira mzuri kama alivyocheza na wengine. Nadhani katika siku 10 hizi kesho tutaongelea mpira na kujionea nani ni mshindani atakayeonyesha mpira mzuri na kustahili kubeba pointi 3.
Wana Kagera wote, wana Bukoba wote waje washikane, tujaribu tusukume timu, manake Yanga Simba wanakuja kwa sababu ya hii timu kuwa hapa. So mimi niwaambie kuwa wasivunjike moyo, na sisi tutapigana mpaka dakika ya mwisho. Tunajua ni mechi ngumu, lakini kile nitasema vijana wangu wameanza kufunga na tumeanza kuona scoring zinaonekana. Ni kujaribu some area kuangalia kuwork nayo like especially defense, na pia vijana wangu wasibweteke na huo ushindi walipata Dodoma, wajaribu wasukume. Itakuwa mechi ngumu na itakuwa mechi ambapo ukifanya mistake moja ama mbili wanakupunish. So ni vijana wangu tutaambia wacheze na maelekezo na wawe very cautious.
Siku moja kabla ya mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club, baadhi ya wachezaji wa Kagera Sugar wamesema watapambana kuhakikisha wanafanya vizuri katika mchezo huo unaosubiriwa kwa hamu kubwa.
Kabisa si napenda kuwakaribisha Simba Sports, na katika mchezo wa kesho tumejipanga vizuri, tumejiandaa kwa ajili ya kutoka na pointi 3. Kikubwa tunachoomba katika mchezo wa kesho, mashabiki wetu, wapenzi wetu waweze kujitokeza kwa wingi. Tumekabiliana na mchezo kwa ajili ya kupata pointi 3. Si kwa upande wetu morali iko juu kwa sababu ukiangalia tumejiandaa vizuri, tumetoka kucheza nje mechi mbili, tunashukuru Mungu tumepata matokeo mazuri, na wachezaji nilivyowaona kwa mimi mwenyewe, yani pamoja tulivyofanya mazoezi ya mwisho leo, wapo vizuri na tunahitaji pointi 3.
Kwa mapokezi makubwa walioyapata mkoani Kagera, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ali amesema wachezaji wa Simba wana deni kubwa la kuhakikisha wanafanya vizuri katika mchezo wa kesho dhidi ya Kagera Sugar.
Kwanza tuanze kwa kuwashukuru mashabiki wa Simba hapa mkoani Kagera na wilaya hii ya Bukoba kwa ujumla. Mapokezi yao yamekuwa babu kubwa sana, tuseme asanteni sana. Mmetuheshimisha, mmeonyesha bado mnaipenda timu yenu, bado mna matumaini na timu yenu, bado tuko pamoja licha ya nyakati ngumu ambazo tumepitia, lakini mashabiki wa Simba mkoani Kagera wameonyesha mapenzi makubwa, wameonyesha uvumilivu mkubwa, wameiteka Bukoba kuanzia airport mpaka tunafika hotelini. Wameacha shughuli zao za kuuza senene, za kuuza ndizi, wameamua kuja kuisupport timu yao, kuja kuipokea timu yao. Ni mapenzi makubwa sana, na hiyo ndio sifa kubwa ya mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba ndio mashabiki pekee Tanzania ambao wana love ya kweli na timu yao. Lakini mapokezi haya makubwa ambayo tumeyapata hapa Bukoba ni deni kubwa kwa wachezaji wetu, ni deni kubwa kwa timu yetu. Tafsiri yake ni kwamba watu wana matumaini na timu yao, kwa hiyo ni jukumu kubwa, na uzuri ni kwamba wachezaji wenyewe wameona namna ambavyo watu wamejitokeza hapa airport. Tafsiri yake ni kwamba watu hawa wanahitaji furaha kesho dhidi ya Kagera Sugar. Wachezaji wameona kile ambacho mashabiki wanakihitaji, kile ambacho mashabiki wanakidai. Can you imagine watu wanafurahia timu kuwasili tu. Je, timu ikishinda itakuwaje? Kwa hiyo niseme tu kwamba kesho kwa amri yake Mwenyezi Mungu Tunakwenda kuwafurahisha mashabiki wetu, tunakwenda kuwalipa kile ambacho wamekionyesha kwetu.
Tukiendelea kusalia katika klabu ya soka ya Simba, sasa tuelekee huko mkoani Manyara ambapo mashabiki wa klabu hiyo wamesema bado wana matumaini makubwa na timu yao kufanya vizuri katika mchezo wa kesho dhidi ya Kagera Sugar, na pia wana nafasi ya kutoa ubingwa wa ligi kuu msimu huu.
Yaani kwa jinsi ninavyoipenda Simba hii. Mashabiki kwanza oyo. Oyo. Hii Simba mwaka huu wataisoma namba wa Yanga. Mimi nakwambia kabisa hamna yoyote atakaye bipu hii Simba. Yaani tumeanza kupiga sasa. Tumeanza kupiga draw ya juzi wala hatuiwazi sisi. Si kama mashabiki tumejitoa, tunaisupport timu yetu. Tunaisupport kabisa timu yetu.
Na itafika mbali.
Oyo. Na itafika mbali hiyo.
Oyo!
Imeshapita chama la wana. Yaani msikate tamaa, Simba ni chama kubwa.
Kate tamaa.
We katika Tanzania hii nzima, timu gani inayojulikana Afrika kama sio Simba tu?
Na sisi ndo wawakilishaji.
Msikate tamaa bana, si ndo tunayoiwakilisha nchi bana.
Wakilisha nchi.
Msikate tamaa hata kidogo. Mbona mimi sijakata tamaa? Tumefungwa, tumedraw wala hatuwazi. Bado tunaiomba, tunaisupport timu yetu, itatoboa tuko mbele na kombe ni la kwetu mwaka huu.
Mechi ya kesho kwanza tutarajie mpira utakuwa ni mzuri na tunategemea uwanja wa Kagera ni uwanja mzuri. Vile vile vijana wako vizuri, hakuna majeruhi. Tutategemea mpira mzuri na magoli yatakuwepo. Vile vile tutapata ushindi mzuri na mashabiki wetu watafurahi.
Yanga ni kawaida tu kumtanguliza, huwa tunamkuta.
Hizo pointi hatuwezi, yani kesho lazima tuzipunguze. Na sio kwamba Simba ilikuwa inasuasua. Ni bahati tu katika mchezo kuna ile kuna kupata na kukosa, na mpira kama unavyojua una matokeo mangapi? Matatu.
Ni mashabiki hao wa Simba wakijinasibu kuibuka na ushindi katika mchezo wa kesho, lakini pia kuelekea katika kunyatia ubingwa. Tuelekee sasa katika klabu ya soka ya Azam FC ambayo imeingia mkataba wa miaka 3 na kocha Abdi Hamid Moalin baada ya kufanikiwa kuipa mafanikio klabu hiyo ndani ya muda mfupi, akipata pointi 10 katika mechi 5 alizoiongoza. Katika mechi hizo 5, Abdi amepata ushindi mara 3, amepoteza mara 1 na kutoka sare mara 1, kitu kilichoshawishi uongozi wa timu hiyo kumpa mkataba, akichukua nafasi ya George Lwandamina aliyeachia ngazi. Awali Abdi alikuwa na cheo cha ukurugenzi wa soka la vijana kabla ya kuwa kaimu kocha kwa muda mfupi, ni mara baada ya Lwandamina kuondoka.
Kwa namna alivyoishika senior team, mwendelezo wake kila mtu kauona. Sisi kama management na bodi pia ya Azam FC imeonelea kuwa tuna haja ya kuhangaika kutafuta kocha mwingine mpya, ni kumpa yeye, lakini ile plani yetu ambayo tulikuwa naye ya technical director kwa ajili ya academy, plani bado ipo, lakini kwa kuwepo naye yeye kwenye klabu ataendelea kutusaidia na kutushauri namna gani tutaweza kuliendeleza lile ambalo yeye alilijia mwanzo.
I want to take this moment to thank Allah subhanahu wa ta'ala for giving me this opportunity, first and foremost.
Nataka kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwanza kwa ukubwa zaidi. La pili, nataka kuwashukuru uongozi wa Azam FC pamoja na bodi ya wakurugenzi kwa kuniamini na kuiamini kazi yangu.
Secondly, I want to thank the Azam Football Club Board of Directors and management for their belief and trust in me and my work.
Azam FC ni klabu bora. Nilijua ukweli huu tangu mwanzoni nilipowasili katika klabu hii. Na kwa kuwa mkweli, pale ambapo nafasi hii ilipowasili kwangu, sikuweza kusubiria kwa sababu naamini katika klabu hii, naamini uimara wake na naamini katika ndoto za baadaye ndani ya klabu hii.
Azam Football Club is a fantastic club, and I knew this fact from the first moment I arrived at this club. And to be honest, once this opportunity presented itself, for me, it was a no-brainer because I believe in this club, I believe in the potential of this club, I believe in the future of this club.
Na tumetoka kwenye nyakati kadhaa ngumu, lakini maendeleo ya kukua kwa klabu hii sasa yanaonekana. Kwa hiyo ninafurahia kuhusu maendeleo ya klabu hii. Nataka niwaambie mashabiki kuwa ushirikiano wao wanaotupa na nguvu ndivyo vinavyotufanya tusonge mbele.
And there's excitement around the club is what gives us the energy to keep going.
Mashabiki wa timu ya Polisi Tanzania ya Moshi mkoani Kilimanjaro wameomba dawati la ufundi kukisuka upya kikosi hicho ili kuepuka kushuka zaidi kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Polisi Tanzania imeshuka mpaka nafasi ya 5 kutoka nafasi ya 3 iliyoishikilia kwa muda mrefu, lakini matokeo ya mechi 4 mfululizo yameishusha kwa nafasi 2. Enos Masanja ana taarifa zaidi.
Timu ya Polisi Tanzania imepata matokeo ya sare kwa mechi tatu mfululizo huku ikifungwa katika mechi yake na Yanga, mchezo ambao uliweka nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi kuu. Kutokana na matokeo hayo, mashabiki wanataka kazi ya ziada ifanyike.
Polisi sio wabaya, polisi wako vizuri.
Unaona? Ndio maana nakwambia mpira kama upepo, wale kama upepo tu umewapitia. Lakini wao wenyewe tu mechi ya jana wao wenyewe tu wameshindwa kunini. Lakini mechi ya jana kwa na draw au wanashinda. Wao wenyewe polisi kama polisi. Huwezi mlaumu kocha, ni wenyewe wachezaji wenyewe kutokujituma au kutokuwa makini.
Watu wamejipanga sana. Wote ukikutana na timu ambayo inacheza afu wewe umelegeza, lazima tu utafungwa.
Waongeze jitihada na juhudi na wajitume katika moyo, kwani ndo kipato ndo kila kitu. Na sisi kama mashabiki tunaomba nyanja mbinu zote ziongezeke nadhani.
Msemaji wa timu hiyo anawaambia mashabiki subira yavuta heri.
Na tutakwenda kupambana kuwapa furaha mashabiki wetu. Safari ya ligi kuu ya NBC bado ndo kwanza iko alfajiri. Ikifika kuanzia pale alasiri na kuendelea, tunaweza tukajua kwamba tumekusanya kitu gani na tunahitaji kitu gani kufikia malengo sasa kumaliza zile mechi zinazokwenda za msimu, ambazo bado tuna mechi mbili za duru la kwanza, lakini bado tuna mechi takriban 15 za duru la pili. Katika mechi hizo ambazo ziko tutakazocheza nyumbani na ziko ambazo tutakazotoka.
Polisi Tanzania yenyewe kwa sasa imeanza mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya kombe la shirikisho, hususan kwenye mchezo wake dhidi ya Ndanda FC utakaofanyika Alhamisi hii Januari 27. Mimi ni Enos Masanja, Azam Sports, Moshi.
Shukrani sana Enos Masanja. Na sasa ni kwamba kuelekea katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya Yanga Sports Club na Mbao FC, baadhi ya mashabiki wa soka mjini Tabora wamekuwa na mtazamo tofauti, huku wakiipa nafasi kubwa ya ushindi timu ya wananchi.
Mechi inabakia kuwa mechi tu, mpira ni dakika 90. Lakini tunapokutana na Mbao, kwa sababu tunashiriki wote ligi moja, lakini huwezi kulinganisha Mbao na Yanga. Ni timu mbili tofauti kabisa. Ukiangalia ubora wa timu, ni kama vile unataka kupima uzito wa bata na ng'ombe, kwa sababu hata bata na maungo, lakini uzito hauwezi kufanana, na wote ni wanyama. Kwa hiyo Yanga ni timu na Mbao ni timu, lakini Yanga ni timu bora na kubwa zaidi kuliko Mbao.
Msimu huu timu imekuwa ni nzuri, anayeingia mzuri, aliye benchi mzuri. Yaani ukipewa uwaweke nani na nani, kiukweli unaweza usiweze kuchagua. Yaani timu yote mimi naona ni first 11. Kwa hiyo nina uhakika tunachukua, yani tutawafunga na hata kombe hili ni la kwetu.
Hatuwezi kumdharau mpinzani wetu anayekuja mbele, kwa sababu naye huwezi kujua amejipanga vipi na wana malengo sawa na ya kwetu. Kwa hiyo kila mechi tunaichukulia kwa uzito wa juu, tutapambana kuhakikisha tunafikia malengo tuliojiwekea msimu huu ya kuchukua kikombe, sio kufika fainali kama msimu ulioisha. Hatuwezi kuwadharau opponent wetu kwa sababu hatuwezi kujua wamejipanga vipi. Tunawaheshimu kwa sababu wamefika hapo raundi ya 32 bora, kwa maana huko chini wamepata matokeo kama ambayo na sisi tulikwisha yapata. Kwa hiyo tunawaheshimu na tutaingia kwa tahadhari. Nia yetu safari hii ni kuchukua kikombe, sio kufika fainali.
Kipindi hewani ni Mshike Mshike Viwanjani, uko nami Akida Kilango. Tupate wasaha wa kuvuta pumzi, nitarejea mara baada ya muda mfupi. Ikiwa ndo kwanza unajiunga nami, kipindi hewani ni Mshike Mshike Viwanjani, ukiwa nami Akida Kilango. Timu ya soka ya Geita Gold imesema inakumbana na changamoto ya gharama zaidi za uendeshaji katika ushiriki wao wa ligi kuu ya NBC licha ya kupokea zaidi ya shilingi milioni 534 za udhamini. Geita Gold imesema inashukuru fedha za udhamini kutoka Azam Media Limited, mdhamini wao pamoja na mdhamini wao GGML. Esther Sumira anakuja na taarifa zaidi kutoka Geita.
Ni wachezaji wa timu ya Geita Gold FC na baadhi ya viongozi wa timu hiyo mapema hii leo wamepata nafasi ya kutembelea shughuli anazozifanya mdhamini mkuu wa timu hiyo ambaye ni mgodi wa dhahabu Geita GGM.
Moja, gharama za ulipaji wachezaji, fedha za usajili. Mbili, ulipaji wa mishahara kwa wachezaji na benchi la ufundi. Gharama za chakula cha wachezaji na benchi la ufundi wakiwa kambini. Na nne ni gharama za kuhudumia timu ya umri wa chini ya miaka 20.
Lengo la ziara hiyo ni timu ya Geita Gold kuwa karibu na mdhamini wao mkuu na kuona mazingira ya kazi anazozifanya kila siku na kuifanya timu hiyo kuendelea kunufaika na udhamini.
Ziara hii pia imekuja kama vile sehemu yao ya kujifunza, kurelax na sambamba kuona namna gani Tanzania tulivyobarikiwa na kuwa na haya madini ambayo ni ya thamani sana, yanaleta ajira, yanatuongezea pato la taifa.
This is the first year that you're in the Premier Division.
Tunaamini na tunawatakia kila la heri kwenye champion hii. Ni mara ya kwanza kushiriki ligi kuu, lakini tunaamini tutaenda kumaintain na tutaendelea kuwa sehemu ya ligi kuu kwa mwaka mwingine.
Mara baada ya kutembelea shughuli za uchimbaji madini ya dhahabu, baadhi ya wachezaji na viongozi wamesema wamejifunza mengi, lakini wana deni kubwa ya kuilinda timu ili isifanye vibaya.
Kuendana na hadhi ya vitu ambavyo tunapewa. Kwa hiyo tunabidi tufanye jambo kubwa kama wachezaji, ili mradi kuendana na hadhi ambayo tunapewa, sio jambo dogo.
Ziara ya wachezaji na viongozi wa timu hiyo imehitimishwa hadi uwanja wa mpira kujionea maendeleo ya ujenzi wa uwanja huo unaojengwa kwa fedha za CSR kutoka GGM. Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam Sports.
Kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya KMC FC na Ruvu Shooting, mtendaji mkuu wa KMC Walter Harrison amechagiza maandalizi yao kuelekea katika mtanange huo.
Baada ya kazi nzuri ambayo imefanyika kule nyanda za juu kusini, kwa maana ya kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prisons Sumbawanga, dhidi ya Mbeya Kwanza pale Mbeya, kwenda kupata pointi 4 away sio jambo rahisi. Kwa hiyo momentum inazidi kurudi kwenye kikosi. Baada ya safari, mchezo unaofuata ni wa Azam Sports Federation dhidi ya Ruvu Shooting tarehe 29 kwenye uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Hayo ambayo anayazungumza wao ni kwa upande wao, na wao wana uhuru wa kuzungumza kulingana na maandalizi yao na jinsi ambavyo wanaiangalia timu yao, lakini kwa upande wetu sisi tumejiandaa vizuri kuelekea kwenye mchezo husika. Baada ya kutoka nyanda za juu kusini, kikosi kimekuwa kwenye maandalizi ya kuelekea mchezo husika, na kwa wakati huu ambao tunazungumza maandalizi yanaendelea na tunategemea utakuwa mchezo mzuri na mchezo ambao utatupa nafasi ya kwenda kwenye raundi inayofuata. Kwa hiyo sisi tumejiandaa, tunaamini kwamba Ruvu Shooting ni timu nzuri. Tumeshapata nafasi ya kukutana nao kwenye raundi ya kwanza ya ligi, mchezo uliofanyika pale pale Chamazi, sare ya goli 1-1. Kwa hiyo tunajua ubora wao na tunawaheshimu, lakini hatuwahofii wala kuwaogopa. Tutaenda kupambana kuhakikisha kwamba tunaenda kwenye raundi inayofuata kwenye michuano hii ambayo inatoa nafasi kwa bingwa kuweza kuiwakilisha nchi kwenye michuano ya shirikisho.
Katika hatua ya 16 bora ya fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON, wenyeji Cameroon na Gambia jana wametinga hatua ya robo fainali huku wakitarajiwa kukutana katika hatua hiyo Januari 29 mwaka huu. Taarifa zaidi na Gharibu Mzinga.
Cameroon wametinga hatua hiyo baada ya kuichapa Komoro bao 2-1, huku Gambia wakiipiga Guinea bao 1-0. Wawili hao watapepetana wenyewe katika hatua ya robo fainali Januari 29. Taarifa mbaya baada ya mchezo wa Cameroon dhidi ya Komoro kumalizika, watu 6 walifariki dunia baada ya kukanyagana nje ya uwanja wa Paul Biya uliopo maeneo ya Olembe jijini Yaounde. Vifo hivyo vilitokana na shangwe za mashabiki baada ya kumalizika kwa mchezo wa Cameroon dhidi ya Komoro, huku mashabiki wengine 40 wakiwa hospitali wakipatiwa matibabu. Fainali hizo kuendelea tena leo kwa michezo miwili. Senegal watapepetana na Cape Verde katika uwanja Omnisport de Bafoussam jijini Bafoussam, huku Morocco wanatarajiwa kushuka dimbani saa 4 kamili usiku dhidi ya Malawi katika uwanja wa Ahmadou Ahidjo jijini Yaounde.
Klabu za Greuther Fürth na RB Leipzig zinazoshiriki ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga zimekuwa na kiwango bora katika duru la pili la ligi hiyo. Wachambuzi wetu wamezungumzia sababu za ubora huo.
Greuther Fürth sasa hivi wamekuwa na kiwango bora ukizingatia katika michezo mitano ya mwisho ambayo wameshuka dimbani wamepoteza mchezo mmoja tu, huku wakienda sare michezo mitatu na wakishinda mchezo mmoja. Na katika hiyo michezo mitatu ambayo wameenda sare, wamecheza na timu ambazo zina performance nzuri, na ya mwisho ni Union Berlin ambao wamepata ushindi pia. Kwa hiyo sasa hivi wamekusanya alama 10. Ni timu ambayo ilikuwa kama watu wengi wameshaanza kuikatia tamaa katika Bundesliga, lakini fomu yake ya siku za hivi karibuni wanajaribu kutuonesha story tofauti, na tayari wamebakisha alama 8 tu kufikia alama ambazo yuko nazo Stuttgart, na fomu ya Stuttgart inaonekana kuyumba. Kwa hiyo Greuther Fürth wanaweza kufanya kitu, kwa maana kuondoa Stuttgart katika nafasi ya 17 kwenye Bundesliga, ambayo pia sio sehemu salama, lakini kwa fomu hii kama wataendeleza ubora huu na maboresho ambayo wamefanya kwenye dirisha dogo, unatarajia kuiona Greuther Fürth pengine kacheza playoff ama ikasalia moja kwa moja kwenye Bundesliga.
Yes, kwa mara ya kwanza tumeshuhudia RB Leipzig kwa msimu huu wakishinda takriban mechi tatu mfululizo, tabia ambayo wakati timu ikiwa chini ya Jesse Marsch hatukuiona, lakini mara baada ya appointment ya Domenico, of course mwanzoni alionekana kwa struggle, lakini kwa siku za karibuni unaona ni kama tayari ameanza kupata kile ambacho alikuwa anakihitaji. Miongoni mwa vitu ambavyo ni kama ameanza kustiki navyo, kwanza ni kwenye system ya uchezaji. Before timu ilikuwa ni kama haina consistency kwenye system ambayo wanacheza. Kuna wakati walikuwa wanacheza 4, kuna muda walikuwa wanacheza na back 3, lakini Dominico kwa sasa miongoni mwa mabadiliko makubwa ambayo binafsi nimeyaona na so far yameanza ku work out ni kwenye namna ambavyo amefanikiwa kuchukua system yake ya kucheza ambayo ni back 3 ambayo so far ni kama imeanza ku work out. Ukiangalia katika mechi takriban tatu zilizopita zote wameshinda.
Ni wachambuzi wetu hao wakizungumzia hali ilivyo katika Bundesliga ambayo inaonekana mubashara kupitia hapa Azam TV. Kocha wa Ndanda Sports Club Ngawina Ngawina amesema wapo tayari kuwakabili Polisi Tanzania FC na wameahidi kuonesha soka safi dhidi yao katika mchezo wa kombe la shirikisho Azam Sports.
Polisi tulicheza nao mwaka jana, ilikuwa timu nyingine na sasa hivi ni timu nyingine na sisi ni timu nyingine. Kwa hiyo mimi nasema tumejipanga vizuri na tunajiandaa vizuri kwa ajili ya huo mchezo wetu. Mimi nasema kwanza tunaiheshimu Polisi. Polisi ni timu nzuri, ni timu kubwa, ina mwalimu mzuri, pia ina wachezaji wazuri na tumeona kiwango chake katika ligi kuu. Lakini mimi nasema mpira ni mchezo ambao matokeo yake yanapatikana kiwanjani. Kwa hiyo mimi naamini mwenye maandalizi mazuri anaweza kuondoka na ushindi. Malengo kwamba tumejipanga kwa ajili ya kupata ushindi katika mchezo wetu. Tumewaandaa vijana kichwani na kwenye na mwili kwamba tunaenda kupambana na timu ambayo tunajua kwamba ipo juu ya uwezo wetu.
Kufika hapo hakuna la ziada katika Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia kipindi hiki, mimi ni Akida Kilango nikutakie uwe na usiku mwema.